Mamdogo wa bibie Zuchu naye ameweza kuwasili, jambo ambalo linaendelea kuleta furaha kadri siku zinavyozidi kwenda. Kiukweli watu wengi hawakuweza kutegemea kama Zuchu angepata watu wengi kiasi hichi, kwa sababu imekuwa surprise kwake na hata yeye mwenyewe anakuambia anashindwa kuelewa, kwani hii ni kama kufuru sasa. Kiukweli watu wengi wameweza kuzungumza vingi na wengi wao wakasema ya kwamba kuna vingi ambavyo tunatamani kuweza kuvieleza, lakini ni vile ambavyo tunashindwa na tunatamani kuweza kufanya mambo mengi na makubwa zaidi, lakini kuna mambo ambayo yanatufanya tushindwe namna ya kuweza kueleza hii furaha ambayo tuliyokuwa nayo, ila tuna imani na kuamini ya kwamba kila kitu huwa kinatokea kwa sababu, na katika hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atakayeweza kupanga, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kuiona furaha ya Zuchu ikiendelea kutabasamu na kuwa na amani katika maisha yake, kwani zawadi zinazidi kutiririka na kila mtu anatamani sana kuweza kuona kila kitu kikiwa sawa katika kila hatua ya maisha ambayo anayopiga. Kiukweli hili jambo limeweza kuwafurahisha watu wengi na wengi wao wameweza kufunguka vingi na kusema ya kwamba Zuchu ni mtu bora sana katika maisha ya kila mtu, hivyo tuendelee kumpa moyo, hata Mwenyezi Mungu atamfungulia njia ya kuweza kumfanya awe strong zaidi katika maisha yake, kwa sababu kumekuwa na vinong'ono vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea kwamba bibi Zuchu ni moja kati ya mwanamke ambaye mara zote anatamani sana kuweza kujibinafsisha yeye kama yeye, ila kutokana na hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa, Mwenyezi Mungu ameamua kuweza kusimama naye imara na kumfanya awe imara zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Bwana, mambo ni mengi halafu muda ni mchache. Mimi naomba nikusihi, kama ndo mara kwa kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.